Atuzindulie kwa mara nyingine. Tumekubaliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tarehe 12 mwezi huu ndio itakuwa siku ya mwisho, yaani tarehe 12, siku tatu kabla ya kupanda, kazi yote hiyo imeshamalizika. Ndio maana tumekuomba sasa utuzindulie tena kwa mara ya pili, kwa maana hii kampeni ambayo unaiongoza. Na kwa hiyo tutaomba tumpatie kibiriti, atawasha moto hapa. Ni kitendo cha kuwasha moto, kuchoma haya maotea na masalia kama tulivyojifunza katika semina, kitamaanisha kwamba zoezi hili sasa limezinduliwa tena kwa mara ya pili, kwa maana ya kumalizia kazi hii ili tuweze kupanda pamba.
Nawashukuruni sana wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale tulimalizia na kiapo tukasema hivi, endapo tutakiuka sheria hizi, kanuni na taratibu, sheria ichukue nini? Sasa hapa tumezindua rasmi, sio kung'oa. Hapa leo tunazindua sheria kufuata mkondo wake kuanzia tarehe 12. Leo hapa tunazindua sheria kufuata mkondo wake kwa mtu ambaye hatatoa haya maotea, kwa sababu tumesema maotea haya yanamdhuru mtu mwingine, watu waliokishaotoa. Hatuwezi kukubali hivi viwe vichaka vya kufanya nini, vya kuweka hapa. Na kwa hiyo leo hapa mulishazindua utaratibu huo mwezi wa 9 wa kufanya nini, wa kung'oa haya. Sasa leo tumekuja kuzindua utaratibu wa sheria kufuata, na kwa tarehe 13 hapa patashika nguo kuchanika, itaanzia tarehe 13. Kila mtu awe ameweka shamba lake vizuri, ng'oa, alafu mambo mengine ende. Mmoja aliuliza serikali imejipangaje? Serikali imejipanga, nyie ndio hamjajipanga. Kwa hiyo tunataka mjipange. Sasa hapa ndio mtu amejipanga hapa. Hapa sisi tumejipanga, trekta zipo zinasubiri watu, mbegu zinaletwa, mabomba yapo, vishikwambi vya kuandika taarifa vipo, mabwana kilimo wapo. Sasa wewe una hii hapo umejipanga. Sasa na mimi nauliza nyie mmejipangaje? Serikali itaanza kuchukua, sheria zitaanza kuchukua mkondo wake. Mimi nawashukuruni sana, na tukimaliza hapa ndio tutakuwa tumeagana, tutakwenda tena kesho, tutaonana na maafisa wale. Kijiji hiki ni kati ya vijiji vichache. Kuna vijiji vingapi katika wilaya hii? Kuna vijiji 117, na kwa hiyo vijiji vilivyopata bahati hii ni vijiji 7 tu, na kijiji hiki kiwepo. Vijiji 110 havikupata hii nafasi, na kwa hiyo tuitumie vizuri. Asante. Tumshangilie mkuu wa mkoa. Sheria inafuata mkondo wake. Sheria hapo imeanza.
Akina mama Lukondo.
Sheria inafuata mkondo wake. Hapa ndio sheria inafuata mkondo.
Vigelegele na makofi.
Anasikia baridi anaweza kusogea.